Kama tunadaiwa na China almost 6 trillion, bado tunafululiza kwenda kufuliza kule Chinese around 40 billion yenye hatujui inakuja kufanya kazi gani hapa Kenya. Imefika wakati sisi kama Wakenya tuanze kujiuliza maswali mengi. Uongozi wa William Ruto ni uongozi yenye haitakufai kutufaidi. Ya kwamba Ruto alikuwa anasukuma watu kwa mambo ya housing, ushuru ya manyumba, affordable housing. Leo hii affordable housing William Ruto haongei juu yake kwa sababu gani? Ashalipata pesa ambayo anatukata sisi kwa lazima. Aidha uko na kazi, aidha huna kazi. Pesa hizi unalipia Mheshimiwa William Ruto. Kisha ukishalipa, haujui hii pesa inaenda kwa mfuko wa nani, benki ya nani, na nani nafaa kuulizwa maswali ya hii pesa ya affordable housing. Ndugu yangu Mkenya, tunaibiwa na Raila Odinga, tunaibiwa na William Ruto. Hii ni mambo lazima tushtumu ya kwamba Mheshimiwa Odinga amekuwa na hulka ya muda mrefu ya kuiba Wakenya, lakini mara hii kwa sababu alikuwa anangoja yule mtu ambaye anaweza kusimama kwa mgongo yake. Sasa amepata yule mtu ambaye anaweza kusimama kwa mgongo yake yenye haitaki maendeleo. Sasa ni kukopa na kuweka kwa mfuko. Imewadia wakati, Mkenya mwenzangu, ya kwamba tukatae hunyama, tukatae hubedhuli, tukatae ujinga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ya kwamba Raila Odinga amekuwa na tabia ya kutupeleka maandamano, kisha kishavuruga amani, wengi wamekufa, biashara imeharibika, kila kitu imesambaratika, kisha anakuja kwa serikali akidai ya kwamba ati Kenya ni kubwa kushinda mtu binafsi. Kama Kenya ni kubwa kushinda mtu binafsi, kwa nini Mheshimiwa Raila Odinga anapeleka watu maandamano? Hii ndio swali ambayo unafaa kujiuliza. Kisha yale ambayo ilikuwa anapeleka watu maandamano hajatimizwa. Hiyo ndio swali ambayo unafaa kujiuliza kama mpiga kura. Imefika wakati wa Nyanza, Luo Nyanza, tuanze kujifikiria kiundani zaidi katika uongozi wa Raila Amolo Odinga. Uongozi wa Raila Amolo Odinga hajawahi faidi Nyanza hadi wa leo. Ajira ipo Nyanza, makampuni hazipo Nyanza, zote zimekufa. Hakuna kampuni yoyote moja hata moja yenye inafanya kule Nyanza, Luo Nyanza haipo. Sony Sugar haipo, ilikufa kitambo. Muhoroni, Miwani, Chemelil zote zimelala. Kwa sababu gani? Hakuna siku atataka ya kwamba mkuwe na kazi, kwa sababu mkikuwa na kazi hamtaenda kufanya maandamano yake. Lakini tuwashukuru Mungu kwa sababu umri imesonga. Imefika wakati tumkanye Mheshimiwa Raila Odinga tabia ya kukuja kwa serikali kisha wanaenda kukopa kiolela. Na hii pia inafaa kuulizwa Mheshimiwa William Ruto ya kwamba kama ulijua ya kwamba Odinga na huwa anakopa, jinsi ulidai ya kwamba walikuwa wanakopa na Uhuru, sasa hivi pia umefululiza na yeye mnaenda kukopa pesa, kisha Mkenya kuwe mtumwa kwa Mchinese. Mkenya, wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Na wakati huu itabidi wewe Mkenya, kwa sababu unataka afya njema, kwa sababu unataka elimu bora, si bora elimu, elimu bora, itakubidi, itanibidi tukataa William Ruto, tukataa Raila Odinga. Itatubidi sisi kama Wakenya tukataa Mheshimiwa Gachagua kwa vyovyote. Itatubidi Mkenya mwenzangu, itatubidi tukatae Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa vyovyote. Itatubidi Mkenya mwenzangu tukataa Musalia Mudavadi kwa njia yoyote, kwa mambo yoyote. Itatubidi, itakubidi Mkenya mwenzangu tukataa Moses Wetangula kwa njia yoyote, ili turekebishe taifa letu. Tutafute viongozi wapya, tutafute Kibaki nyingine ili akuje atengeneze Kenya. Tunataka Kibaki, tunataka Moody Awori, wale watu ambao walikuwa wanataka kijana wa Malo wa zamani, hao wote na kina Moody Awori, wote ambao wanajua ni nini wanatafuta katika hapa Kenya. Ndugu yangu mzalendo, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Raila Odinga Lengo walio nayo zaidi ni kupora mali ya Mkenya. Lengo walio nayo zaidi ni kufanya Mkenya kuwe mtumwa ya wazungu. Lengo walio nayo zaidi ni kufanya siasa ya ukabila, siasa iliyopitwa na wakati, siasa yenye haina faida, siasa ya ujinga wa hali wa juu, siasa ya kihimla, siasa ya kuabudu watu yenye haina faida kabisa. Hakuna chochote Mheshimiwa Odinga amefaidi naye kule Nyanza. Kuna barabara ambayo ilipea kampuni yake haijajengwa hadi wa leo, serikali ya Uhuru Kenyatta, pesa imekulwa. Sori Road kutoka Migori kuelekea Sori imekulwa na ilipewa kampuni yake. Ndio huyu Mheshimiwa Rais anadaiwa Aror na Kimwarer ya kwamba alihusika. Hatujajua kwa ukweli kamili. Ni yapi Mheshimiwa Rais hatakuja kutenda? Ni yapi Mheshimiwa Odinga atakuja kutenda? Mheshimiwa Rais alisema kwamba hataenda kukopa pesa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais pamoja na ndugu yake ambaye alikuwa anasema kwamba eti ni mzee ya kitendawili, wote wako China. Ni nini tulifanya kwa Kenya? Wakenya ni kitu gani ambacho tunafanya? Wakenya ni kitu gani tunafanya? Baada ya dhiki tunarudi tu pale pale. Wakenya tunakaa kama maumbwa. Tunakaa kama maumbwa ambaye anatabika, analamba kuja tena kulamba matambiko yake. Wakenya imefika wakati sisi tusimame. Wakenya imefika wakati tuache ujinga. Wakenya imefika wakati tuache kumbafu. Wakenya imefika wakati tuache ujinga ya hali ya juu ya kukuja kulamba wanasiasa. Hakuna kitu Ruto anatufaidi. Hakuna kitu Raila Odinga anatufaidi taifa letu. Ni mkopo, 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 mkopo. Kisha baada ya kukopwa wanaweka kwa mfuko zao. Kazi ikitokana watoto wao ndio wanapewa. Mkenya, imewadia wakati tusimame. Imefika wakati bora tusimame. Imefika wakati mwafaka tusimame. Tukatae nyama ya serikali, tukatae nyama ya ODM, tukatae nyama. Nilikuwa naamini ya kwamba Simba Arati ni mtu ambaye anaweza kugeuka ili akuje kwa njia ambayo inafaa kurekebisha taifa. Kumbe Simba Arati pia wanafanana nao. Wameingia kwa kikapu kimoja. Simba Arati huu mmoja ndiye alikuwa anasumbuliwa. Kumbe alikuwa anasumbuliwa kwa sababu hajapewa ile pass ambayo anataka. Alipopewa pass akasahau ya kwamba wananchi wanafaa kutekelezwa kazi. Sasa Simba Arati anaimba Ruto ati sasa tutashikana 2027. Ya kwenda wapi? Mnashikana ya kwenda wapi? Kwani mnafikiri sisi ni wafala? Lazima Simba Arati ajue ya kwamba alichaguliwa na wananchi, hakuchaguliwa afanye kazi ya Ruto na Raila Odinga. Ningependa kuambia Wakenya wapiga kura, imewadia wakati tukataa Raila, imewadia wakati tukataa William Ruto, imefika wakati tukataa Gachagua, imefika wakati tukataa Kalonzo Musyoka, imefika wakati tukataa Mudavadi, imefika wakati tukataa Wetangula, ili tujenge taifa letu ya Kenya, ya kwamba hao viongozi ni wenye tumbo ya kukula Kenya. Ni juzi tu unasikia wake zao wanapewa pesa ya serikali ya kufadhili ofisi ya ujinga. Ni katiba gani inasema mke wa rais anapewa pesa ya kufanya na nini? Ni katiba ipi inasema ya kwamba mke wa deputy president anafaa kupewa pesa ya ofisi ya kufanya naye nini? Kisha ndugu yangu, tumeporwa. Tumeporwa. Renovation, repair tu ya kufanya makazi tu ya viongozi wawili, rais na naibu rais, almost imechukua 2 point something billion, yenye makazi ya deputy president ilikuwa imejengwa na 40, almost 400 million. Sasa hivi ilikuwa imechukua almost 600 million ya kufanya renovation. Yaani afadhali kujenga mpya kuliko kufanya renovation. Uizi, uizi, uizi kila kona. Mkenya mzalendo, imefika wakati ukataa ujinga ya hii siasa. Hii siasa ya Raila, siasa ya Ruto, siasa ya Gachagua, siasa ya Mudavadi, siasa ya Wetangula, siasa ya Kalonzo. Imefika wakati ukataa ujinga kama hii. Lazima tulete umoja. Mkenya, usikubali tena kuweka kwa mfuko ya wafisadi wote. Langu jina ni Mjukuu. Nipe support kwa subscribe, like video, comment kwenye.